Kwanza tunakupongeza kwa tukio la jana, naona umechukua tuzo mbili. Tunakupongeza sana.
Asante sana, nashukuru sana ise.
Kabla tujaendelea, hebu neno moja kwa mashabiki walioshiriki kuhakikisha wewe unapata tuzo hizi.
Mimi ni washukuru sana mashabiki wangu ambao tumeanza muda wote, hamkuwahi kunichoka, ninapokosea mnanirekebisha. Nichukue tuzo hizi niweze kudedicate kwenu. Tuzo moja ni series bora online ambao ni series yetu ya Kivyere. Tumepata hii na nyingine ni mchekeshaji bora. Mbona toka kofia bana? Wewe hutaki kukaa unanyofoka. Jana tulishangilia sana. Ni mchekeshaji bora wa mwaka, best comedian. Hii ni heshima kubwa sana. Isitoshe hakuna tuzo ngumu unaweza kusema katika kinyang'anyiro cha jana kama hii tuzo ya mchekeshaji bora, kwa sababu ndio ilikuwa ina ushindani mkubwa sana.
Tuliona Joti naye.
Nilikuwa na Joti, nilikuwa na comedian wengi, lakini kwa uwezo wa Allah nimeinuka mimi kidedea. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa mashabiki wangu na wamenipa deni kwa 2024, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, kuendelea kuleta burudani ambayo haina kifani.
Mkojani, kabla ya Mkojani, wakati unaingia katika game kulikuwa na kipupwe. Ukajaribu kwenda kwenda lakini ukasema ngoja ni change. Labda idea ilianzaje kwa kutoka kipupwe mpaka Mkojani?
Idea niliona kuna mashabiki na wataka alafu siwapati, muda unazidi kwenda, na msanii usikubali kuwa na kazi moja kama chanuo. Wewe kazi yako kuchania nywele tu. Msanii unatakiwa ubadilike badilike. Kwa hiyo tukaswitch, tukabuni kitu kingine, nikajikuta nimetokea huko kwenye Mkojani, watu wakapenda, basi nikabadilisha na ubini, na tunaona faida ya kuwa Mkojani. Nadhani kwenye kipupwe sikuwahi kupata hizi. Mwaka jana nimepata na mwaka huu nimepata. Kwa mwaka huu peke yake nina tuzo tatu, nina tuzo ya COSOTA, nina tuzo ya bodi ya filamu. Kwa hiyo unaona kabisa sikufanya makosa ku switch kwenda sehemu nyingine.